Neno alifanyika mwili kutujaza kila furaha na tumaini katika imani. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu awe nanyi. Tutaitikia, atukuzwe Bwana tumaini letu. Nafsi zetu zinamngoja Bwana. Bwana ndiye msaada wetu na ngao yetu. Ndani yake mioyo yetu inafurahi, tunalitumainia jina lake takatifu. E Bwana, upendo wako uwe juu yetu tunapoweka matumaini yetu yote kwako. Atukuzwe Baba ambaye kwa kumtuma neno wake alimfanya kuwa ishara ya matumaini na sakramenti ya ukombozi kwa wanadamu. Atukuzwe Mwana aliyezaliwa na Bikira Maria, ametufungulia lango la matumaini ya maisha mapya. Atukuzwe Roho Mtakatifu aliyefunuliwa katika umwilisho, ametufanya warithi kwa njia ya ubatizo wa tumaini la uzima wa milele. Ndugu zangu wapendwa, fumbo la umwilisho wa Mwokozi wetu Yesu Kristo lililokuzwa katika ushirika wa upendo wa familia takatifu ya Nazareti, kwetu sisi ni msingi wa furaha kuu na tumaini la uhakika. Kwa ushirika na kanisa la ulimwengu wote, tunapoadhimisha upendo wa Baba unaojidhihirisha katika mwili wa Neno aliyefanyika mwanadamu na katika ishara ya msalaba, nanga ya wokovu, tunafungua kwa dhati mwaka wa Jubilei kwa ajili ya kanisa la Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ibada hii kwetu ni utangulizi wa mang'amuzi tele ya neema na rehema. Tuko tayari daima kumjibu yeyote anayeuliza sababu ya tumaini lililo ndani yetu, hasa wakati huu wa vita na machafuko. Kristo amani yetu na tumaini letu awe mwenzetu katika safari ya mwaka huu wa neema na faraja. Roho Mtakatifu ambaye leo anaanza kazi hii ndani yetu na pamoja nasi, aikamilishe katika siku ya Kristo Yesu. E Baba, wewe ndiwe tumaini lisilotahayarisha na mwanzo na mwisho wa vitu vyote. Bariki mwanzo wa safari yetu ya mahujaji nyuma ya msalaba mtukufu wa mwanao wakati huu wa neema. Funga madonda ya mioyo yaliyopondeka, fungua minyororo iliyotushikilia sisi watumwa wa dhambi na wafungwa wa chuki, na uwape watu wako furaha ya Roho, ili watembee wakiwa na matumaini mapya kuelekea hatima yao walioitamani. Kristo mwana wako na Bwana wetu anaishi na kutawala milele na milele.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama haingekuwa hivyo, nisingewaambia kwamba naenda kuwaandalia makao. Nami nikienda na kuwaandalia makao, Nanyi mnajua njia ya kuelekea ninakokwenda. Tomaso akamwambia, Bwana, hatujui uendako, tunawezaje kuijua njia? Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama ninyi mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba yangu pia. Tangu sasa mnajua na mmemuona. Neno la Bwana.
Na sasa ninasoma kutoka bora ya adhimisho udhihirisho wa mwaka wa Jubilei, Spes non confundit, tumaini halitayarishi au halikatishi tamaa, inayotoka maneno haya yanatoka katika Warumi sura ya 5 aya ya 5. Katika roho ya matumaini, Mtume Paulo alizungumzia maneno haya ya kutia moyo kwa jumuiya ya Wakristo wa Roma. Matumaini pia ni ujumbe mkuu wa jubilei ijayo ambayo kwa mujibu wa mapokeo ya kale Baba Mtakatifu anatangaza kila baada ya miaka 25. Mawazo yangu yawaelekee mahujaji wote wa matumaini watakaosafiri kwenda Roma ili kuonja mwaka mtakatifu na wale wengine ambao ingawa hawawezi kuutembelea mji wa mitume Petro na Paulo, watauadhimisha katika makanisa yao mahalia. Kwa kila mtu, jubilei na iwe ni wasaa wa kukutana kikweli binafsi na Bwana Yesu, mlango wa wokovu wetu ambao kanisa limeagizwa kumtangaza daima, kila mahali na kwa wote, kama tumaini letu. Kila mtu anajua ni nini kutumaini. Katika moyo wa kila mtu, tumaini hukaa kama tamaa na matarajio ya mambo mema yajayo, licha ya kutojua ni nini kinaweza kutokea wakati ujao. Hata hivyo, nyakati fulani kutokuwa na hakika kuhusu wakati ujao unaweza kutokeza hisia zinazopingana, kuanzia kutumainiana hadi kuogopa, kutoka utulivu hadi wasiwasi, kutoka usadikisho thabiti hadi kusitasita na shaka. Mara nyingi tunakutana na watu ambao wamekata tamaa, wasio na matumaini na wasio na maoni juu ya siku zijazo, kama kwamba hakuna kitu kinachoweza kuwaletea furaha. Kwetu sote, jubilei ni ishara na iwe fursa ya kupaishwa na tumaini. Hebu hata sasa tuvutwe kwenye tumaini hili kupitia ushuhuda wetu. Tumaini na lienee kwa wale wote wanaolitafuta kwa hamu. Jinsi tunavyoishi maisha yetu na iwaambie kwa maneno mengi sana: mtumaini Bwana, simama imara, jipe moyo na umtumaini Bwana. Nguvu ya tumaini na ijaze siku zetu tunapongojea kwa ujasiri kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Ambaye sifa na utukufu ziwe kwake sasa na hata milele.
Wanaobeba msalaba watatu kati yao watangulie kuchukua msalaba hapa. Wenye mabango wawe tayari kule nje, mabango ya dekania.
Ndugu zangu, twende mbele katika jina la Kristo. Yeye ndiye njia iendayo kwa Baba, ukweli unaotuweka huru, uzima ambayo umeshinda kifo.
Naomba twende kwa utaratibu kama nilivyotangaza, tusijirundike au wote kwenda mbele. Hata kule St. Joseph kutakuwa na utaratibu namna ya kuingia. Kwa hivi chetezo kinatangulia mbele ya msalaba, na niombe mliokuwa na msalaba mnaenda moja kwa moja mpaka barabara kuu. Mapadre mnafuata nyuma ya Baba Askofu sasa hivi. Kitabu cha mapadre moja kwa moja kule barabara kuu kabisa. Wanadekania ya Kibaha, mwenye bango la dekania ya Kibaha na wote mnaotoka dekania ya Kibaha, muende kwa haraka haraka ili tusije tukarundikana. Watawa nyuma ya mapadre, au kama unakwenda na wanadekania basi baki kwa utaratibu wa dekania. Nyuma ya dekania ya Kibaha, bango dekania ya Mbezi. Najua tunatangaza utaratibu hapa, na mnapoinuka tu nishaona tushaanza kuvurugana. Nyuma ya bango dekania ya Kibaha, dekania ya Mbezi. Nyuma ya bango la dekania ya Mbezi na wana Mbezi, dekania ya Makuruta. Hapa ndani mnaweza kuwa mnatoka, lakini huko nje mfuate yale mabango.
Nyuma ya mwenzako dada, nyuma ya huyu, nyuma.
Wanakwaya mnaweza kuja nimalize utaratibu. Nyuma ya bango la dekania ya Mbezi, dekania ya Makuruta.
Nyinyi hatua mbili nyuma, nyinyi hatua mbili nyuma. Twende, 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 wasisimamishe wao. Wao ndio wanachelewa. Twende, twende, twende.
Mataifa yote yatamtumikia. Bwana Mfalme ameketi milele, atawabariki watu kwa amani. Milele amina. Milele amina. Milele amina. Milele amina.
Hey, mkuu. Uko kipande gani? Unajua nimeambiwa nikusubiri wewe. Naongea na Eliasi. Unaongea na Eliasi. Ukonga Media, Ukonga Media. Nimeambiwa mimi nina backup. Nimeambiwa nitembee na wewe, sijui uko wapi. Ah, umenipita. Mbele kabisa. Ah. Balaa sasa hilo, mimi niko nyuma kabisa. Poa, nafika huko. Na? Nitafika tu, subiri, kuna pikipiki hapa.
Mwaka 2025, mahujaji wa matumaini. Naomba sasa wote tuwe na utulivu. Mnaoimba muache kuimba kwanza. Baba Askofu Mkuu ameshapokea msalaba huo wa maandamano ya jubilei hii kuu ya mwaka 2025. Basi sasa tufuate utaratibu wa kuingia kanisani. Baba Askofu Mkuu anaendelea na taratibu hizo.
Tutaitika, wewe ni tumaini letu, wewe ni tumaini letu, hatutaaibishwa kamwe. Salamu msalaba wa Kristo, tumaini letu pekee. Tuombe. Wabeba msalaba wachukue msalaba sasa.
Sasa Baba Askofu Mkuu anatuongoza na msalaba kuingia ndani ya kanisa kupitia katika mlango huu mtakatifu. Hivyo wote kwa kufuata utaratibu